Ndugu yangu, uko vizuri?
Safi kabisa. Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri.
Hamasa unazonaje?
Hamasa iko vizuri. Kuelekea mechi ya dhidi ya Bravos, nadhani hamasa umeona leo tuko hapa upande wa sokoni la Temeke. Nadhani yote haya ni kuhakikisha tunauza tiketi watu waende uwanjani.
Maeneo yapo mengi bwana ya kwenda. Kwa nini mmeamua kuja hapa leo?
Ni kuwafuata masokoni kwa sababu ni wengi wana Simba, ni wenye hali ya chini na wapo katika masoko mbalimbali na katika sehemu mbalimbali. Na sisi ndio maana leo tumekuja hapa, sababu kitu kinachoanzishwa na Simba, wana Simba wengi lazima tuwazungukie katika mitaa yao.
Mchezo husika sasa, kwa sababu ndio kitu ambacho mnakizungumzia kwa sasa na mmebakiwa na siku moja tu. Unauzungumzaje kwa ujumla na ukubwa wake?
Sisi mchezo kama huu tunauzungumzia kwa ukubwa kwa sababu ni timu ambayo iko katika mashindano ya shirikisho. Sisi kama tuko namba 6 tuko shirikisho, maana yake ni mashindano makubwa. Sisi kama Simba tumejiandaa na uwezo wa kupata alama 3 siku ya tarehe 27 kwa sababu tuna wachezaji wenye quality kubwa kuliko wale wastani wa klabu yetu tu. Jina tu linatosha kwenda kushinda game ile kabla ya wachezaji kwenda kucheza ndani ya dakika 90.
Mpaka sasa hivi timu yenu ambayo mnakwenda kukutana nayo hawajafika. Pengine inaweza ikawa ni faida kwenu nyie.
Hawana hela nauli, inaweza kuwa ni nauli au uoga au ni shida. Wadanganywe wakubali, wao kufika wazoea hali hapa. Hapa ni joto tu. Na sisi tunachojivunia ni kwamba jina linawatisha timu zote zilizokuwepo kwenye kundi letu. Kwa sababu wakisikia tu neno Simba, Al Ahly kafungwa, Simba aliongoza kundi dhidi ya Al Ahly, wanaelewa kabisa hii ni timu kubwa, lazima tujipange. Na tukiingia kichwa kichwa tunaenda kufa goli zaidi ya 5.
Na ndio maana mmeweka mechi saa 10. Ukiangalia na hili jua hapa, sisi tumeshazoea mjini. Kwa wageni sasa vipi?
Sisi kwa Simba kwa sababu tumeshazoea hali ya hii tuliyokuwa nayo, na wale wanakuja kwa ajili ya kuungua na jua hili, na sisi tumefuata kalenda ya CAF inavyosema kwamba kuanzia saa 9:30 mpaka kuendelea, na sisi tumeweka saa 10. Nzuri kwetu, furaha kwetu, shida kwao, tabu kwao, ni pumzi ya moto mwanzo mwisho, pumzi ya joto, pumzi ya moto. Kuelekea mechi yetu lazima tupate alama 3.
Una la kuambia wana Simba sasa kwenye hizi hamasa?
Mashabiki wengi tumewafuata. Tumetoka juzi jana Mombasa, tukapita Bomba Mbili, tukawatembelea watu wa Kiwalani, leo tukawa Karume katika tawi langu la Karume Unstoppable, tumewatembelea wote, tumetoa damu, juzi tumeona yatima. Yote kwa yote ni alama 3 tunaenda kuzitafuta uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe mwana Simba uliokuwa mbali, uliokuwa mkoani, chukua pesa yako, chukua nauli yako, njoo uwanjani. Ni lazima tukutane Benjamin Mkapa, twende tukashindikize kwenda kupata alama 3. Sisi namba 12 bora, namba 12 iliyokuwa na maana. Sio na wenzetu. Yaani tumeanza jana tu. Tanzania nzima na duniani imejua mashindano ya kimataifa yameanza. Lakini kuna watu wameanza katika mashindano ya kabingwa hawajulikani hata walikuwaje.
Maliza. Na nataka nikuulize kwamba kesho wanacheza bwana, una lipi la kuzungumza?
Mimi nawatakia kama itawezekana wajitahidi kuzuia wafungwe goli 2 tu. Wasifungwe goli nyingi kwa sababu kundi bado ni refu. Angalau hii timu kwa sababu ni kubwa na wametoka kupoteza, wasipoteze goli nyingi sana. Watakapoteza kwa goli nyingi sana itawapa kazi endapo siku wakilingana pointi kugombania nafasi ya pili au ya tatu. Kwa mimi naamini kwamba wajitume watakavyoweza. Kama wataomba Mungu ashinde ni wao, ila mimi kama Simba siwezi kuwaombea Mungu wao, kama vile wao hawawezi kuniombea mimi.
Ombea mabaya kwa hivyo.
Wanasema hivi, hata ingekuwa ni wewe huwezi kumwombea mema adui yako. Lazima umuombee mabaya akiwa duniani ili uendelee kumwambia jifunze kutokana na mimi, sio jifunze kutokana na wewe ulivyo. Yeah.
Bwana, tunaendelea bwana na hamasa.
Ndio hivyo, tuendelee na hamasa.
Sawa.
Nadhani mambo mazuri ndio yanaendelea.
Sawa.